Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Sasa nafikiri Voice inafaa zungumze mawili matatu kabla tuone nyingine haijafuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa D Voice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla kusema yote kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Voice, karibu kaa pale ndugu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu wangu. Ukiachana yote, licha ya kumtambulisha D Voice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D Voice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Tumemchukua D Voice nikamwambia, mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye Singeli, unaweza kufanya Singeli. Ombi langu mimi uchanganye na muziki mingine. Kwa D Voice katika albamu yake ameimba muziki tofauti tofauti. Kuna Singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya muziki mingine Bongo Flava amechanganya, kuna viduara, kuna mpaka taarabu huko ndani, kuna piano. Hii kuonyesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa Singeli watu wa focus nao. Unaweka Singeli 70%, unaweka muziki mwingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album, na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuje tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani tukija hapa wanataka uvae kibwebwe hivi. Jamani, Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Katia zangu kitenge cha Kiswahili, katia kikoti kama cha suti, katia na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya D Voice. Studio.
All right. And here is the album cover ya D Voice.
Album
Yes. The official album cover.
artwork yake. Yes. Album yake Swahili is rich. Swahili it's sexy. Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu D Voice ambayo inaitwa Swahili Kid, maana yake mtoto wa Kiswahili. Na katika albamu hii tumefika kabisa.
Sasa hivi ni saa 6 na dakika. Ladies and gentlemen, the album.